Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Kwa wale ambao hawamfahamu, huyu ndo mke wa Ali, I mean wa Abdu Kiba, officially mke wa Abdu Kiba. Hongera sana kwanza.
Asante.
Ulikutana naye wapi huyu jamaa? Tuto huko tutarudi. Nani kakutengeneza makeup?
Lavi.
Na V, ni mtu.
Lavi makeup.
Umependeza sana. I'm sure ndio wewe.
Asante.
Pendeza pia.
Asante.
Wewe pia ni mtu ambaye unawatengenezaga makeup watu nini nini, mtonyo kiasi gani?
Inategemea watu tofauti tofauti, kuna 40,000, 60, 150,000, 200,000, inategemea na mtu. Kuna harusi, kuna watu wa kawaida. Mimi jitengeneza mwenyewe. Kama vitendo mimi hizi shilingi 60,000.
Very nice. Turudi sasa kwenye point yangu. Umekutana wapi na Abdu Kiba?
Sijakutana naye club. Nyumbani kwao.
Ulienda?
Yani.
Ulikuwa na ukaribu naye back in days?
Yeah.
Ikawaje sasa? Unajua wewe dada bwana, mimi nitokea kupenda.
Ah, hiyo siwezi kuelezea.
Ila day one unakutana naye nini, anaomba namba and all the stuff, si ndio?
Pia siwezi kuelezea.
Nice. Siku ya kwanza anakuapproach kwamba bwana, mimi nataka kufunga ndoa na wewe, ilikuwaje? Yaani uliipokeaje?
Nilifurahi kwa sababu mtu ambaye nampenda.
Haukuogopa labda huyu mbona msanii and all the stuff?
Hapana, hiyo mambo ya ndoa haihusiani na usanii wake.
Imebadilisha nini kwenye maisha yako baada ya kuwa mke wa mtu ambaye anajulikana, mataa kama hivi, interviews, unakutana kwenye event, nini kimebadilika kwenye maisha?
Mabadiliko ni mengi kama hivyo, ni interviews nyingi naomba kama hivyo.
What else? What else? Mke wa Abdu Kiba ni mama muoga hivi, anaogopa sana kamera. Wai mama, ndio umeshaolewa sana mastaa, itakuwaje? Itabidi tu uzoee.
Yeah, itabidi hivyo.
Nice. Ni kitu gani unakipenda kwa Abdu Kiba apart from kuwa mumeo?
Vingi navipenda kutoka kwake. Niibiwe au?
Anaogopa kuibiwa. Nice. Leo umekuja kwenye sherehe ya Zabibu Kiba, ni mdogo wake na Abdu Kiba, chochote cha kumwambia?
Namtakia kila la heri kwenye ndoa yake wifi yangu. Yeah, hicho ni kikubwa zaidi.
Akaribia kwenye chama cha kulala bila nguo.
Yeah.
Asante sana.
Haya, asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.